Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-hafiz al-imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala fi risalatihi al-asbab wal-a'mal allati yudha'afu biha ath-thawab. Wa min al-asbab al-mudha'afa wa min al-asbab mudha'afatu wa min asbab mudha'afati al-amal an yakuna min al-a'mal allati naf'uha lil-islam wal-muslimina lahu waq'un wa atharun wa ghina'un. Miongoni mwa sababu za al-mudha'afa wa min asbabi mudha'afati al-amal, miongoni mwa sababu za kuongezewa thawabu nyingi. Unafanya amali moja unapata thawabu nyingi. Miongoni mwa sababu zake ni kama alivyotaja al-Allama Saadi rahimahullah, ay yakuna min al-a'mal, iwe hiyo amali uliyoifanya, allati nafa'uha lilislami walmuslimin, ambayo manufaa yake kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya Uislamu na Waislamu, lahu waq'un wa atharun wa ghina, iwe na alama na athari na kutosheleza, wa naf'un kabir, na manufaa makubwa. Hiyo amali uliyoifanya yani iache alama, iache athar, itosheleze Uislamu na Waislamu na iwape manufaa makubwa Waislamu. Kaljihadi fi sabilillah, kama kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupigana katika njia ya Allah tabarak wa ta'ala ni jambo ambalo manufaa yake na athari yake na alama yake katika Uislamu ni alama yenye kubakia, ni manufaa ambayo yanadumu muda mrefu na yanaendelea muda mrefu. Aljihadu albadani waljihadu almali, jihadi ya badan, jihadi ya kimwili kama kufanya ibada, jihadi ya kimwili kama kutumia mwili wako kwenda kupigana katika njia, katika fisabilillah. Kuna eneo ambalo watawala wake wametangaza jihadi. Kuna nchi fulani mtawala wa Kiislamu ametangaza jihadi fi sabilillah, na wewe ukaenda kushiriki katika jihadi fi sabilillah, au ukawa ni jihadi ya amali, jihadi ya kufanya matendo. Kwa sababu jihadi inapokuja neno jihadi linakuja lina tafsiri tatu inda almufassirin. Kuna jihadi kwa maana ya al-amalu salih, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wamepigana jihadi kwa ajili yetu, yani kwa maana wamefanya matendo yaliyokuwa mema, wameswali, wamefunga, wametoa zaka, wametoa mali zao kwa ajili ya sadakati, wamesaidia mayatima, wamesaidia wajane wasiojiweza, wamefanya mambo mbalimbali ya khairati. Hii pia inaitwa jihadi. Walladhina jahadu fina, wale ambao wamefanya juhudi wakafanya jihadi kwa matendo yaliyokuwa mema mbalimbali kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Na inakuja jihadi bisilah, jihadi ya kwenda kupigana na adui. Kuna jihadi ya kwenda kupigana na adui kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabii Ewe mtume, jahidil kufara wal munafiqin, pigana jihadi kwa upanga, kuwapiga makafiri na wanafiki. Waghlul alaihim, na uwakazie, uwe mkali kwa wao, uwe msusuavu kwa wao. Wa ma'wahum jahannam, na mafikio yao ni moto wa jahannam. Wa bisal masir. Hiyo ni jihadi kwa upanga. Lakini vile vile kuna jihad bid'awa. Mtu akiwa anafanya da'wa, hiyo pia ni jihad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahiduhum bihi, yani bil Qur'an, jihadan kabira, pigana nao kwa hii Qur'an, kwa hujja na kwa burhan na kwa da'wa na kwa bayan na kwa kufanya mijadala billati hiya ahsan, kujadiliana nao katika mambo ambayo ni mazuri, katika njia iliyokuwa nzuri. Hiyo ni jihadi kubwa, hiyo ni jihadi kubwa kuliko hata aljihad bisilah. Hii jihadi ya bayan, kubainisha dini, kusomesha dini, kufanya da'wa, kujadiliana almubtilun min almunafiqina walkufar, hii ni jihadi kubwa. Kwa hizi zote aina za jihadi hizi zinatakiwa zipatikane, zitokee kupitia masharti yake. Zote hizi jihadi zipo na zina masharti yake. Jihadi ya al-amalu salih ina masharti yake. Kwa mfano, mtu akiswali anafanya aina miongoni mwa aina za jihadi. Swali na masharti yake, haina masharti yake? Ina masharti yake. Kuna tahara, kuna satrul aura, kuna dukhulul waqti, kuna kadha wa kadha. Ni jihadi hiyo, ina masharti, ina nguzo, ina sunan, ina hayaati. Yote hayo yapo katika masharti ya nini? Ya hizi jihadi. Kila jihadi iwe ni amal, ina masharti yake. Jihadi ya mali, kutoa mali, kwa sababu anasema kwamba aljihadu al-amali wal mali, albadani wal mali. Na vile vile jihadi ya mali pia ina masharti yake katika zaka, kutoa zakatu alfitri, kutoa zakatu almali, yote vina masharti. Na aljihadu bid'awa pia ina masharti yake. Inabidi mtu umesoma, una ilmu, una adab, wama ila dhalika, ina masharti yake. Na aljihadu bisilah na ina masharti yake. Jihadi kwa kutumia upanga, kutumia bunduki, kutumia visu, wama ila dhalika, na hii ina masharti yake. Miongoni mwa masharti yake ni lazima hiyo jihadi iwe chini ya kiongozi wa Kiislamu, mtawala wa nchi. Si kwamba iwe na kiongozi kwamba kiongozi wake ni watu wamejikusanya au wamejiorganize wakakubaliana kwamba bwana, twende tukakae mwituni huko, tukae huko maporini, kisha tukishakaa maporini huko tuanze kupigana jihadi. Hapana, nyie sio, hiyo sio jihadi. Nyie ni waasi, nyie ni ahlul baghi albughat, nyie ni alkhawarij, nyie ni makhawariji. Hiyo sio jihadi. Jihadi iliyokuwa sahihi, miongoni mwa masharti yake inasimamiwa na mtawala wa Kiislamu mwema au awe ni mwovu. Na hii ni ijma ya maulama tangu zamani, tangu zama za maulama masahaba wa Mtume, tangu zama za kuwepo Mtume. Haikuwahi kutokea akatokea sahaba akaenda kutangaza jihadi wakati Mtume hajui, kwa sababu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni mtume, na yeye wakati huo ni kiongozi, na yeye wakati huo ni kadhi, na yeye wakati huo ni mwanachuoni, na yeye wakati huo ni mufti, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake yeye alikuwa na vyeo vingi alayhi salatu wasallam. Huko ni kiongozi kama mtawala, huko ni kiongozi kama mwanachuoni, huko ni kiongozi ni kadhi anatoa fatwa, huko ana vyeo vingi alayhi salatu wasalam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuwahi kutokea kwamba eti Abu Bakari ametaka jamani, twende tukapigane jihadi, na wakati huo Mtume yeye hajui. Maana Mtume anakusikia kuna kikosi kinaenda kupigana jihadi, abada. Lazima upigane chini ya mtawala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal imamu junna, mtawala ni ngao. Ile ngao hii watu wakiwa wanapigana wanakuwa na ngao inamkinga na adui.
Innama al-imamu junna yuqatalu min wara'i, watu wanapigana wakiwa nyuma ya mtawala. Mtawala hajatangaza jihadi, tulizana kwenye nchi yako, fanya jihadi nyingine, fanya jihadi ya amali, fanya jihadi ya nini, fanya jihadi ya kutoa sadaka, fanya jihadi ya kufanya da'wa, fanya jihadi ya kusoma. Hizi zote ni jihadi. Usikimbilie jihadi ya kumwaga damu za watu. Hiyo jihadi ipo, lakini na masharti yake. Kwa hiyo inakuwa chini ya mtawala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunapigana nyuma ya mtawala. Lakini pia pamoja na hiyo jihadi ya kupigana nyuma ya mtawala, wale wapiganaji lazima mtawala awaidhinishe, awape ruhusa ya kwenda kupigana. Ndio naona watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, na mimi nataka niende nikapigane. Mtume anasema naam, wewe utaenda, wewe hauendi. Na wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza, jamani, tunaelekea sehemu fulani kupigana jihadi. Watu wanaenda kupigana jihadi, watu wanatoka wanaelekea, wanafika sehemu, Mtume anakagua jeshi, analikagua, anakagua, anakagua, anasema wewe rudi nyumbani, huendi wewe hapo, hutokwenda, na wewe hutokwenda, rudi nyumbani. Wale ambao wameambiwa hawaendi wanarudi nyumbani. Katika vita ya Tabuk, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ma shajaatihi wa quwwatihi fil jihad, Ali ibn Abi Talib alikuwa na nguvu, alikuwa ni katika mashujaa, yani miongoni mwa masahaba ambao walikuwa ni mashujaa alikuwa ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wama dhalika, katika vita ya Tabuk yeye hakwenda. Kwa nini hakwenda? Alikuwa hataki? La, abadan. Kana yuridu an yadhhaba ila aljihad ya sheikh, alikuwa anataka kwenda jihadi, lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam manaahu, Mtume alimzuia akasema baki Madina, baki Madina, utasimamia familia yangu, utawatazama wake zangu na watoto wangu wama ila dhalika. Mtume akamwacha ailinde familia yake, kwa sababu safari ni ndefu kutoka Madina kwenda Sham, ni vita ya Tabuk ya Sheikh. Ali ibn Abi Talib hakwenda, alibakia. Wanafiki wakaleta maneno lelele kadha na kadha, wewe mtume amekuzuia kwa sababu sijui na nini, wakaleta maneno ya hovyo hovyo wanafiki. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akaenda kwa mtume akasema, ya Rasulullah, mimi nilitamani niende na mimi kwenye jihadi fi sabilillah, nilitaka niende. Kwa nini hii nafasi hii ulionipatia ya kuilinda familia yako hii usimpatie mtu mwingine, mimi nikaende nikapigane, maana kuna maneno maneno watu wananisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali ibn Abi Talib, ala tarullah an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, hivi huridhii wewe Ali ibn Abi Talib kuwa kwangu mimi ni katika manzili ya Haruna kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna nabii baada yangu. Mimi nikishaondoka ndo basi tena hakuna nabii baada yangu. Ni vipi hapo? Ni kwamba Musa alayhi salatu wasalam alivyoenda katika miqati rabbi, alimwacha Harun akiwa anawasimamia akina nani? Akiwa anawasimamia Bani Israila. Kwa hiyo akawa ni kiongozi badali ya nini? Badali ya Musa. Musa akaenda, aliporudi akakuta yale yaliyokuwa ameshakuwa, lakini akarudi. Almuhim, ikawa sasa uongozi wa Harun umeishia pale, ukaendelea uongozi wa nani? Wa Musa. Na hapo ndipo ilipokuwa kwa Ali ibn Abi Talib, kwamba wewe bakia kiongozi tu hapa, wasimamie watu wangu, mimi nenda zangu Tabuk, unakuwa katika manzili yangu ni kama manzili ya nani? Kama manzili ya Haruna kwa Musa. Mtume akaenda akawa amemwacha Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo mahalu shahid, Ali alitaka kwenda, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abakie. Mtume akamwambia abakie, hakumpa ruksa ya kwenda. Abdullah ibn Umar alirudishwa katika vita ya nini? Katika vita ya Uhud. Abdullah ibn Umar alirudisha, ashaenda, washafika sehemu, Mtume akalitazama jeshi pale, akawa analikagua, akamwambia Abdullah ibn Umar na vijana wenzake, akamwambia nyie rudini. Wakarudi. Kwa jihadi inasimamiwa na kiongozi, na ruhusa ya kwenda kwenye jihadi inasimamiwa na kiongozi. Lakini pia miongoni mwa masharti yake, je, hao mnaokwenda kupigana nao ni makafiri? Wasije kama mnaenda kupigana na Waislamu mmewakufurisha nyie wenyewe, Ni Waislamu wanaswali, wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ni mkaenda kuwaua. Kama vile vijana wa Mwanza walioathirika na makhawarij, wakaathirika na Abdirogo na Abu Ismaili, tumefahamiana vizuri, wakaenda Mwanza kwenye msikiti, miongoni mwa misikiti, wakawaua watu, wakawakatakata mapanga. Hiyo ni jihadi? Hiyo sio jihadi. Mtume alipokuwa akienda jihadi, anafika katika mji, hajui kama ni Waislamu au si Waislamu, anasikilizia. Unafika muda wa swala, je, wataadhini? Wakiadhini Allahu akbar, Allahu akbar, mtume huyo anapita, anajua hum ikhwanuna minal muslimin. Adhana inatambulisha kwamba hao ni Waislamu. Huyo anapita anaelekea eneo jingine. Lakini si hivyo tu, je, hao makafiri mnaokwenda kuwapiga, je, wao hao makafiri ni wale wenye sifa za kuuawa? Kuna makafiri ambao haina haja ya kuwapiga, si kila kafiri anauawa. Kuna makafiri ambao ni ahlu dhimma, ambao wanaishi katika nchi ya Kiislamu, ni wananchi wako chini ya mtawala wa Kiislamu. Kuna makafiri ambao ni ahlul ahad, tumekubaliana nao sisi Waislamu kwamba tuishi kwa amani, hawa hawauawi. Kuna makafiri ambao ni mustaman, ambao wanapewa amani, ima sisi tumeenda kuishi kwenye nchi zao au wao wamekuja kuishi kwenye nchi zetu, ni mustamanun, hawauawi. Makafiri wa sampuli ngapi hizi? Sampuli tatu. Kwa hiyo lazima wakati unaenda kupigana jihadi ujue kwamba hao makafiri sampuli tatu sio wenyewe, iwe ni sampuli tu moja ya nne, ambao ni nini? Almuharibun, wale makafiri ambao mafungamano yetu sisi na wao ni vita, hakuna makubaliano ya amani, hatujakubaliana nao kwamba tuishi kwa amani. Hao ndio makafiri wanaouawa. Makafiri ambao wanauawa na kupigana nao vita ni wale makafiri ambao laisa bainana wa bainahum ahadun wala mithaq, hakuna kati yetu sisi na kati yao kuna ahadi au mkataba ukiishi nao kwa amani, hakuna. Lakini wale makafiri ambao tunaishi nao kwa amani hatuwapigi na wala wao hawatupigi. Kwa wakati unatoka kwenda kupigana jihadi, ujue, je, hao makafiri ndio kwenda kuwapiga sio wale ambao tunaishi nao kwa amani? Kama ni wale ambao tuna makubaliano ya kuishi nao kwa amani, la yajuz. Unaona kazi ilivyokuwa kubwa hapo mashekhe, unaona kazi inavyohitajia ilmu. Kila majali inahitajia ilmu. Yote haya katika kila ibada inahitajia masharti. Kwa ikiwa ibada hiyo umeiboronga, iwe ni ibada ya jihadi, iwe ni ibada ya kadha, umemwaga damu ya mtu yoyote bila kutathabat, bila ya haki, lazima yaum alqiyama atakudai hiyo damu. Kumbukeni kisa cha Usama, Usama bin Zaid. Kuna bwana mmoja wako ndani ya vita, ndani ya vita, wako ndani ya vita kabisa, wanapigana. Ni kikosi mtume amekituma, nendeni mkapigana vita. Vita imeanza, wameanza kupigana. Kuna bwana mmoja anawaua Waislamu hatari. Kuna bwana mmoja anaua kweli kweli, Zaid ibn al-Haritha. Zaid, Osama ibn Zaid ibn Haritha ni Osama ambaye ni mtoto wake na Zaid. Yeye akasema ngoja kwanza huyu nili naye sahani moja. Akamfuatilia, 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 akamfuatilia. Yule jamaa akaona kwamba huyu Zaidi ananifuatilia, huyu nani Osama ananifuatilia. Akamfukuza yule bwana akakimbia. Osama akamfukuza yule bwana akakimbia, anakaribia kumkamata yule bwana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Zaidi akasema huyu atakuwa ameisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ametamka shahada kwa sababu ya kuogopa nini? Kuogopa upanga huyu. Akamkata kata akamuua. Ile jambo likaingia katika nafsi yake, yani nimemuua lakini amesema la ilaha illa Allah, huyu kasema la ilaha illa Allah, nafanyaje hapa? Hebu ngoja akaulize kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vita akaenda kuuliza kwa Mtume, ya Rasulullah, kuna bwana mmoja alikuwa anaua Waislamu hatari, tuko vitani, anaua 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 anaua. Mimi nikasema huyu lazima nimuue, na mimi huyu lazima nipambane naye mpaka nimuue. Nikamfuatilia yeye peke yake, akienda huku ni naye, akienda kule ni naye, akienda huko ni naye.
Nilipokaribia kumuua akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, akatoa shahada kuingia katika Uislamu. Na Mtume anasemaje? Mwenye kutoa shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah usima maluhu wa damuhu, mali yake itahifadhiwa na damu yake itahifadhiwa, haifai kumuua. Mtu akishasema la ilaha illa Allah Muhammad, haifai kumuua, hata kama ni vitani, hata kama ni sehemu nyingine, haifai. Sasa ya Rasulullah, mimi nikaona kwamba huyu ameisema la ilaha illa Allah kwa kuogopa upanga, ameogopa kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema subhanallah, kwa nini usingeupasua moyo wake ukaangalia kwamba kweli kaisema kwa kuogopa? Akataltahu baadama qala la ilaha illa Allah, hivi umemuua baada ya yeye kusema la ilaha illa Allah? Madha taqulu yawm alqiyama, unasemaje? Utamwambia nini Mola wako siku ya Kiyama akija kwamba umeniua baada ya mimi kusema la ilaha illa Allah? Kwa nini hukupasua moyo wake ukajua? Kwa nini hujaupasua? Maadamu ashasema la ilaha illa Allah, haikufaa kumuua. Sasa ni wangapi ambao wanaua Waislamu wenzao? Ni wangapi? Ni wangapi ambao wanaua? Wale wamewafuata msikitini, wamewaua ndani ya msikiti, ndani ya msikiti. Yusalli lillahi azza wa jalla, yasjudu lillahi azza wa jalla, amesimama na swali kwa ajili ya Allah, amesujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta taqtuluhu, yule alikuwa hata kusali hajaanza, amesema la ilaha illa Allah peke yake. Mtume anamkemea Osama bin Zaid kwa kumuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mtume anamwambia kwa nini ukupasua moyo wake ukatazama kwamba hii la ilaha illa Allah ameisema kwa kuogopea upanga? Kwa nini usingetazama moyo? Sisi tunafanyiana muamala kwa mambo ya wazi, bidhawahir, kwa mambo yanayoonekana, yale yaliyojificha. Yaliyojificha sisi tuhukumiane katika mambo yaliyojificha. Fa inna Allah tabaraka wa taala wahdahu walladhi yatawalla bisarair, Allah peke yake ndiye ambaye anatawalia mambo yasiyoonekana, mambo ya siri. Kwa hiyo ya ikhwata, hizi zote ni aina miongoni mwa aina za jihadi, lakini la yusaru ilaiha illa bishurutiha wa adabiha, hauwezi kuelekea kuzifanya hizi aina zote za jihadi isipokuwa kupitia katika masharti yake, kupitia katika adabu zake, ili ufanye katika hali ambayo ni sahihi. Kwa hiyo anasema As-Sa'di rahimahullah, wadhalika kaljihadi fi sabilillah, miongoni mwa matendo ambayo yana alama, yataacha alama na athari, ni yatatosheleza Uislamu na Waislamu, ni kama aljihadu albadani walmali walqawli, ni jihadi ya matendo, yani kwa maana ya mwili, jihadi ya mali, kutoa mali yako, na jihadi ya kusema, kubainisha. Na zote hizi jihadi zimethibiti katika Qur'an na Sunna. Wa mujadalatul munharifin, na kujadiliana na watu waliopinda, watu waliopinda katika makafiri na wanafiki, na watu wa bid'a, kama dhakara Allah subhanahu wa ta'ala nafaqata almujahidin, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala zile nafaka, matumizi na zile gharama wanazitoa mujahidin, wa mudhaafataha, na kwamba wakitoa zile gharama kwenda kupigana jihadi, gharama za mali, gharama za nafsi, gharama za kauli, lakini akaelezea kwamba huwa anaziongezea thawabu bisabi'ati dhif, anaziongezea thawabu kuwapa zaidi ya mara 700, ila adhafin kathira, mpaka yani mpaka zaidi na zaidi maradufu. Tayib, maneno ya As-Sa'di yako wazi, lakini pia yamethibiti kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, min afdalil amal, miongoni mwa matendo ya amali. Yani kwa maana ukiangalia mchanganyiko wa maneno ya Saadi yanabainisha amal aina mbili. Kuna amal ambao ni qasir na kuna amal ambao ni mutaaddi. Al-amalu al-qasir ni ile amal unayoifanya inaishia kwako mwenyewe, kama unavyoona katika nahwu unavyosoma, Au katika sarf kuna alfi'lu alqasir na alfi'lu madha almutaaddi, si ndio maana yake? Naam. Ile amali unayoifanya inaishia kwako tu, yani ukiswali ni wewe mwenyewe tu, thawabu ni za kwako mwenyewe, ukifunga thawabu ni za kwako mwenyewe, sawa. Lakini kuna al-amal almutaaddi ambao wewe mwenyewe unapata faida katika hiyo amali, lakini mwenzako pia anapata faida, kama amali ya sadaqa, kama amali ya sadaqa, kama amali ya kufanya jambo ambalo li manufaa yake yatawaenea Waislamu wote, kujenga barabara, kuziba, ukakuta kwenye barabara kuna shimo ukaliziba. Inawezekana mtu angekuja na pikipiki yake au gari yake au akawa anatembea akajikwaa akaingia humo akaanguka. Sasa wewe ukaliziba lile pengo au lile shimo. Hii ni al-amal al-mutaaddi. Sasa matendo ya kiibada ambayo ukiyafanya yakawanufaisha watu wengine, yale la shaka yana faida nyingi. Na ndio katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min afdalil amal, katika bora ya matendo, idkhalu surur ala almu'min, kuiingiza furaha kwa mu'min mwenzako. Allahu akbar, ukampa furaha muislamu mwenzako. Taqdi anhu dainan, alikuwa na deni ukamsaidia kulipa. Taqdi lahu haja, alikuwa na haja ukamsaidia kuimaliza hiyo haja. Tunafisu anhu kurba, tunafisu anhu kurba, na ukawa umemuondolea matatizo. Alikuwa na matatizo fulani ukayaondoa yale matatizo. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, hadithi ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Umar ambaye ameipokea al-Imam at-Tabarani katika kitabu chake Al-Mu'jam al-Kabir na Ibn Asakir katika Tarikh, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au anasema Abdullah ibn Umar, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni watu wa aina gani? Ni watu wenye sifa gani ambao wanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, na ni matendo gani ambayo mtu akiyafanya yatapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ahabbu an-nasi ila Allah ta'ala anfa'uhum linnas, watu wanaopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaowanufaisha watu. Unafanya vitu vya kuwasaidia watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, wa ahabbu al-a'mali ila Allah tabaraka wa ta'ala, na matendo yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslim, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile furaha ambayo unaiingiza kwa Muislamu. Ile furaha ambayo unaiingiza kwa Muislamu, ile ni matendo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na hiyo furaha ambayo unaingiza kwa Muislamu, au takshifu anhu kurba, unampa furaha Muislamu mwenzako. Umeshindikana, imeshindikana, hujampa pesa, hujampa nguo, hujampa kadha na kadha, kumwambia hata maneno yaliyokuwa mazuri, ukampa furaha Muislamu mwenzako. Au takshifu anhu kurba, ukamuondolea matatizo aliyokuwa nayo. Anahitajia dawa hospitali, ukamsaidia dawa. Anahitajia damu, ukaenda ukamsaidia damu. Anahitajia kulipa gharama, ukamsaidia gharama. Anahitajia chakula, ukampa chakula. Anahitajia nasaha, ukamnasihi. Anahitajia ushauri, ukamshauri. Anahitajia kazi sehemu, ukamuombea kazi. Amedhulumiwa, ukawazuia wale waliomdhulumu, ukairejesha haki yake kwake yeye. Au taqdi anhu dainan, Au ukamlipia deni, au tatrud anhu ju'an, au ukamfukuzia njaa, ukaiondoa njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, angalia al-amalu al-mutaaddi ilivyokuwa na thawabu nyingi kuliko amalun qasir. Mtume akai nini? Akaitofautisha kati ya amali ambayo faida yako inarudi kwako mwenyewe. Akatoa mfano kati ya mtu yule ambaye anaenda kukidhi haja ya Muislamu mwenzake na yule ambaye anabaki msikitini anafanya itikafu kwa ajili ya ibada yake mwenyewe ambayo manufaa yake hayapetuki na wala hayaendi kwa mtu mwingine. Mtume akasema alayhi salatu wasalam, wala an amshi ala akhi wala an amshi ma akhi fi hajatin, mimi kutoka nikaenda pamoja na ndugu yangu katika haja, ahabu ilayya, nikaenda kukidhi haja yake, ili jambo linapendeza kwangu mimi, min an a'takifa fi hadha almasjid, kuliko kufanya itikafu katika huu msikiti. Yani kufanya itikafu hiyo kwangu mimi sio bora, ni ibada, ina thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye kuifanya. Lakini yule ambaye hafanyi itikafu, kwa ule muda wa kufanya itikafu akautumia akaenda kulipa madeni ya watu, akautumia akaenda kuwasaidia mayatima, akautumia akaenda hospitalini kwenda kuwafariji wagonjwa, kuwaachia chakula, akautumia kwenda kufanya mambo mbalimbali, kufanya dawa. Hili swala linakuwa ni bora zaidi kuliko kufanya itikafu. Mtume anasema ni bora zaidi kuliko kufanya itikafu kwenye msikiti wangu, yani Masjid al-Madina, shahran, mwezi mzima. Haja yako ya siku moja kwenda kuwasaidia watu siku moja au dakika kadhaa ni bora kuliko kufanya itikafu kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwezi mzima. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu itikafu yako faida yake inarudi kwako mwenyewe, haiwasaidii Waislamu wengine, haiwasaidii watu wengine. Lakini wewe ulipoenda kuwasaidia watu huko wagonjwa, kulipa madeni ya watu, kuwasaidia mayatima, kadha na kadha na mambo mbalimbali, la shaka kwamba hii ni faida ambayo wewe mwenyewe itakunufaisha na itaweza kuwanufaisha watu wengine. Hizi ni amali ambazo kwa ajili yake matendo yanakuwa na thawabu nyingi. Kisha akasema Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullah ta'ala, wa min a'zam al-jihad suluku turuq at-ta'allumi wat-ta'lim, fa inna al-ishtighala bidhalika liman sahhat niyyatuhu la yuzinuhu 'amalun min al-a'mal. Hii insha Allah tabaraka wa taala itakuwa ni darsa ya kesho biidhnillahi azza wa jalla, itakuwa ni darsa ya kesho baada salati al-fajr. Wallahu ta'ala alam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.